Kwanza niwakaribishe kwenye ofisi zetu za Dodoma Jiji. Mimi naitwa John Lipesi Kayombo, mkurugenzi mtendaji wa Jiji la Dodoma, na kwa mujibu wa utaratibu Dodoma Football Club ni klabu ya wanadodoma, klabu ya wananchi, klabu ambayo iko chini ya halmashauri ya Jiji la Dodoma moja kwa moja, lakini klabu ambayo wamiliki wake ni wananchi wa Dodoma wote, ambao kwa utaratibu wetu wanawakilishwa kwenye utaratibu huo na waheshimiwa madiwani. Ndio maana mstahiki meya yuko hapa kwa niaba ya wananchi wa Dodoma. Kwa mimi kama mtendaji niko hapa na mbele pamoja na mstahiki meya wa Jiji la Dodoma mzee wetu Profesa Mwamfupe, lakini pia tuko na wageni hapa PMBet ambao ni ndio tumewaita kwa ajili ya kuwatangaza kwenu na kwa wananchi wafahamu kwamba ni kina nani watafanya nini kwa maana ya Dodoma Jiji Football Club. Labda niseme machache tu kwamba Dodoma Football Club ni kama nilivyosema ni timu ya wananchi wa Dodoma. Leo tumewaiteni kwa ajili ya kumtangaza mdhamini wetu kwa mwaka, kwa season inayokuja, kwa maana 24-25, msimu wa ligi ujao. PMBet ni kampuni ya Tanzania ambayo tumeingia nao makubaliano. Kwa hiyo watatudhamini kwa mwaka ujao, kwa maana ya kipindi cha ligi inavyoanza mpaka inakamilika. Kwa hiyo tunamtangaza kwenu rasmi kwamba ndio mdhamini wetu. Kwa hiyo naomba public, wananchi wa Dodoma na Watanzania wajue hilo. Kwa niaba ya Dodoma Football Club, uongozi mzima wa jiji, tunawatangazia umma hilo jambo. Kwa hiyo kwa sababu tuko nao hapa na utapata nafasi ya kuzungumza, lakini short ni hivyo kwamba wadhamini wa Dodoma Jiji Football Club ni PMBet.
Kwa majina naitwa William Kimonge, ni mkurugenzi uendeshaji wa kampuni ya Playmaster Gaming Corporation ambayo brand name yake tunaita PMBet. Nadhani wengi wanaifahamu kwa jina hilo, ila kamili ni Playmaster Gaming Corporation. Kwa kweli naomba nitoe shukrani zangu kwa mkurugenzi na mstahiki meya na viongozi ambao tumekuwa tukiwasiliana, tukienda mbele tunarudi nyuma, hapo ijawa hapo imekuwa mpaka ikawa. Naomba nitoe shukrani zangu sana. Labda kidogo niseme Playmaster ni nini? Playmaster ni kampuni ya ubashiri na sio ngeni, ni kampuni ya Kitanzania. Ilianzishwa mwaka 2013, lakini tulianza operation 2014. Tumekuwepo kwa kipindi chote hichi. Lakini sasa hivi tumeona ni wakati mwafaka wa kujitokeza na kufanya kazi ya kurudisha kwa jamii, na niseme kwamba tunajivunia, mkurugenzi, tunajivunia kwa dedication yenu mliojitolea, kwa sababu si kazi rahisi kwa serikali kusimamia michezo kwa level ya juu namna hii. Unajua mna mambo mengi sana ya maendeleo, lakini hata michezo ni moja ya maendeleo makubwa sana kwa vijana na kwa taifa kwa ujumla. Naomba nitoe shukrani zangu kwenu nyie na pongezi sana. Tutaenda kuwa pamoja na nyinyi msimu wa 24-25, tutakuwa bega kwa bega na nyinyi, na naomba niseme kwamba sio swala la udhamini tu, hapana, ni swala la tuliangalia ubora, tuliangalia seriousness, tuliangalia umakini wenu, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza hii haiwezi kushuka daraja kweli? Tunajiuliza mara mbili mbili, lakini nimeona mmesalia. Na pia tulikuwa tunaangalia statistics za TFF kwa idadi ya mashabiki mnaoingiza viwanjani, mpo vizuri sana, nadhani sio kama kwenye top 3 ya msimu. Hongereni sana, inaonyesha jinsi gani kazi mnaifanya. Lakini pia sisi tulitaka kurudisha kwa jamii kama moja ya shukrani zetu. Sio kaonekana watu wanasemaga tu ukibeti bana watu wanachukua hela yako tu. Hapana, sisi Tunarudisha kwa jamii na tumeanza kwenye michezo, tukiangalia vipaji, tukiangalia discipline na mambo mengi ambayo yanaleta sifa ya nchi kwa vijana na kwa serikali kwa ujumla.